Adani is Musalia Mudavadi. Adani is William Samoei Ruto.
Is there anything wrong with your head?
Adani is Raila Amolo Odinga.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Those there Adanis.
Kwani hamjui?
What? Those there Adanis.
What?
Those there Adanis.
Jesus! Jesus! Jesus!
Can I continue?
Yes.
Can I continue?
Look at you. Eh?
Let me speak now.
Hey!
Today, they will know who I am. William Samoei Ruto.
Relax.
Ni mofaya.
Kwani hamjui?
Ruto ni mjanja.
Come on, get out of this place.
Hizi vitu tunadanganywa hapa ati mambo ya Rigathi Gachagua iko kotini.
Jameni tafadhali.
Naambia niko hapa Jacaranda. Hiyo kesi itaenda hadi 2027. Ruto ni president. Ruto ni deputy president.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Anakula pesa ya deputy.
Hakuna.
Anakula hiyo ni yake, na yuko mfuko yake. Anakula pesa ya Rigathi Gachagua.
I'm tired of these dramas.
Na bado unadanganywa hapa hadi Kindiki ataapishwa.
Yes, of course.
Tangoja hadi Yesu arudi. Hakuna kitu kama hiyo. Ruto anataka pesa. Hata kuna mwingine utasikia tu kidogo kidogo tu mwingine anaenda.
This man.
Na kuna mwenye atawekwa hapa ni pesa anataka.
Shida iko wapi?
Wamechagua Junet Mohamed na Kaluma. Hawa watu wawili wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao hao watu in 2027 watakutoa wewe.
Ah, yes.
No wonder they say an empty vessel makes the loudest noise.
Mimi nakuomba tafadhali, don't punish Rigathi Gachagua.
Hakuna, imeisha.
Huyu mzee Aliumia.
hey! Ah, very good.
Commander.
Mimi naitwa Jehu.
Okay, Njehu. Ni nani huyu alisema ati church zikuwe regulated?
Ule pasta wa kwenyu amesema.
Kwani wote hawakupewa hiyo katiba wasome?
Ule mwingine aliletewa kondomu.
Come again.
Ule mwingine aliletewa kondomu.
Apostle, wacha kuongea vibaya ukiwa kwa madhabahu.
Huyu naye amesema ati ununulie baba yako pombe.
Kwani hao mapasta wenzako wamekula nini leo?
Ishi ni guikane takataka cianako.
Kweli mmekosa heshima kabisa.
Hata ndio government imeangalia kasema hii ni vioski hizi.
Sidhani hiyo ndio inaweza kuwa reason.
Unajua kwa nini wanakuja kutax?
I wonder.
Sisi hatuwezi jua, maybe mtuambie biashara nyinyi hufanya kanisani ndio tukue aware.
Wanaona zile vitabaa mumeuza na misumari na
Kwani kanisa imegeuzwa hardware ya kuuza misumari?
Nasikia msumari iji tatu ni 3,000.
Sasa misumari ni ya nini kama sina ujenzi huko nyumbani?
Ununue msumari ukapigilie kwa mlango, adui yako atakufa. Guishi.
Apostle, usiashumu hiyo inafanyika, imagine.
Mkufe wenyewe tu.
Na imagine wako wengi, nasikia hata kuna ule wa mishumaa.
Ule mwingine alipaka watu mafuta akakufa. Kwa nini hamjakufa?
Kwendeni huko.
Sasa hiyo yako ni maombi gani kusema tu ukweli?
What are you doing now?
Tunangoja tu test food imesaviwa kwa meza ya Bwana.
Meza ya Bwana si kitu ya kuliwa hivi hivi.
God forbid.
Kwani we uko na nini ndio we ukulie hapo na sisi hapana?
Meza ya Bwana watu wanakulaga wanakufa.
Kwa nini ninyimwe?
Sasa unahitaji qualities gani ndio usiadhirike?
Meza ya Bwana inaliwa na watu wakisha jihoji.
Apostle, kwani hii meza inakuanga na mambo mbaya?
Na inafungua milango mingi.
Milango mingi na unasema watu wanakufa.
Sio watu waje kanisani sababu ya meza ya Bwana.
Hiyo ni laana.
Sio watu waje kanisani sababu ya mafuta.
Mimi naona at least kila mtu anafaa kutest hiyo meza ndiye ajue benefits zake.
Sio malaya waje wanunue maji wakapulizie sehemu za siri.
Sio malaya waje wanunue maji wakapulizie sehemu za siri. Ndio wanaume wakilala nao wawapende.
Sasa si hiyo ni faida Apostle?
Are you normal? Look at this idiot.
Kwani we uko aje?
Those are demons. Magui.
Na si uzitoe hizo demons usave watu.
Nitawafagia nyinyi kwanza.
Nani alikuambia wanafanya hivyo?
Malaika aliambiwa aanze kwanza kufagia kwa madhabahu.
Na mbona hawa pastors wengine hawajaongea hivyo?
Sasa wamekuja na maneno.
Sasa maneno gani Apostle? Kwani hizi nguo ni mbaya?
Hizi nguo mnavaa, kuna nguo za mashetani.
Yay!
Hiyo kunyoa mnanyoa, kuna mnyoa ya shetani.
Unataka kujifanya saa hii na wewe ndio ulianzisha hiyo style ya kunyoa?
Nilikuwa nakata laini hapa, nikaona sasa imekuwa kadini, nikawacha.
Yaani Maina, kumbe na waste tu time yangu hapa, wacha nikatafute kitu kingine ya kufanya.
We,
Apostle ni nini sasa?
umeenda?
Si ndio? Kwani unadhani ni jokes?
We unaenda aje na sadaka iko wapi?
What?
Sadaka iko wapi?
Kwani ni lazima nikupatie sadaka ndio niende?
Come on now, dog. Come on, man.
We toka tu enda. We enda tu na sadaka yako, hatuna haja nayo.
Kama huna haja mbona unaulizia?
Jinga wewe. Hakuna mchango hapa. Hiyo yote mngetoa inaweza kutolewa na watu wawili tu.
Kwani mapasta siku hizi mnakuwa vigeugeu aje?
Hela nazo tunazitaka.
Mlikujia pesa ama kuendesha injili?
Injili haiendi peke yake.
Look at my face.
Injili inabebwa pia na pesa. Sio Roho Mtakatifu peke yake.
Basi wacha nikacheze avieta ndio nipate hizo pesa mnataka.
God have mercy upon us.
Ati avieta.
Si ndio? Lazima hii ndege ilete pesa.
Kama unataka avieta, si upande ndege enda Nairobi na urudi.
Wewe ni kama huelewi. Nasema naenda kufanya gambling, mwenye hii avieta anipatie pesa.
Kwani yeye ni mjinga namna gani ati wewe upate pesa?
Hey!
Hiyo mimi sitaki kujua. Lazima nitafute pesa.
William Samoei Ruto ni mofaya.
Relax. Kwani hamjui?
Ruto ni mjanja.
Come on, get out of this place.
Hizi vitu tunadanganywa hapa ati oh, ati mambo ya Rigathi Gachagua iko kotini.
Jameni tafadhali.
Naambia niko hapa Jacaranda. Hiyo kesi itaenda hadi 2027. Ruto ni president. Ruto ni deputy president.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Anakula pesa ya deputy.
Hakuna.
Anakula hiyo ni yake, na yuko mfuko yake. Anakula pesa ya Rigathi Gachagua.
I'm tired of these dramas.
Na bado unadanganywa hapa ati Kindiki ataapishwa.
Yes, of course.
Tangoja hadi Yesu arudi. Hakuna kitu kama hiyo. Ruto anataka pesa. Hata kuna mwingine utasikia tu kidogo kidogo tu mwingine anaenda.
This man.
Na kuna mwenye atawekwa hapo ni pesa anataka.
Shida iko wapi?
And guys, that is enough for today. We will be back tomorrow with a brand new episode. Make sure you subscribe, turn on the notification bell for more updates. Thank you very much.